Hii Premier League, si Championship, si First League,
Eh, eh.
Mm.
alafu marefa wanalalamika walipwe hela. Maana yake nini? Alafu marefa wanaharibu matches kwa sababu hapo kati hapo kumeona marefa wameharibu mechi mara kibao.
Mm.
Sasa kama tumepata refa kutoka Dodoma analalamika, anasema somebody Manu somebody, vijana alikuwa analalamika kabisa.
Mm. Mm. Eh.
Amezungumza na mtu kule, mwanahabari, anakuwa anasema kwamba yeye ameacha kwa sababu hawalipwi marefa, na anasema kabisa kwamba waamuzi hawawezi kulalamika, hawawezi kutoka nje kulalamika kwa sababu wanajua hawatopangwa, wataondolewa na vitisho ni vingi, na wako
Utopata tena timu
Mm.
ambao wanategemea hiyo kazi tu ya uamuzi. Lakini sasa kama hivi mwamuzi anasema kabisa wanategemea hiyo kazi tu ya uamuzi na uwalipi, na hao watu wana maisha yao,
akiitwa pembeni akinongonezwa kwamba ile isiwe penalty, ile iwe
inarahisisha kwamba unafikiri, yes,
Kutengeneza mianya ya rushwa.
mm.
mama unafikiri basi hata ni kuitwa pembeni.
Eh.
Wewe unatoka kama mfano kama yeye mwamuzi wa Dodoma anaenda kupangiwa, anaenda kuchezesha mechi fanya Mbeya, si ndio?
Mhm. Ehe.
Akifika pale mechi ya daraja la kwanza ndio hiyo inaitwa championship, yeye
Mm.
Mhm.
ndio mwamuzi.
Mhm.
Wenyeji wanakukarimu, wanakuita vizuri, bwana wewe unatoka huko.
Mm.
Sawa bwana, utalala hapa, si una hela, utalala hapa, utakula pale, hela yako matumizi madogo madogo, kununua lau mchele hii hapa.
Eh, eh.
Mm.
Ukifika kiwanjani.
Unatarajia nini?
Haya sasa sio wenyeji. Wewe unaenda kucheza na wenyeji ambao wenyeji hawajiwezi, si ndio?
Eh.
Kwa kiuchumi.
Ndio. Eh.
Lakini unaenda kucheza na timu ambayo inajiweza, wanajua unatoka Dodoma na kupitia kabisa.
Eh. Wanakupitia kabisa.
Sio wanakurahisishia. Sasa kama una pesa ulipi?
Eh.
Maana yake hata kusafiri si tabu.
Ndio.
Ndio.
Sisi tunatoka zetu, fanya sisi tunatoka zetu Mwanza. Sisi tunakupitia Dodoma twende.
Ndio.
Unapata tabu gani? Usitoke hapo. Sasa kupitia Dodoma tunapandishia Iringa hapa, tunashuka chini au tunaenda kule, tunakupa mzigo wako.
Tusubiri. Eh.
Hapo nenda weka, tafuta sehemu ya kulala na kula kiwanjani.
Ni kweli.
Lazima utakisha unawabeba kwa mbeleko isiyoelezeka.
You see that, eh?
Mhm.
Mm.
Unaona, eh? Na hii tumekuwa tukizungumza sisi kwenye Sports HQ kila mara kwamba jamani, kuna malalamiko ya waamuzi hawalipwi.
Mm.
Sasa mimi nakwambie nikusaidie kitu kingine. Kuna mwamuzi mwingine anaitwa Benjamin Masija, yuko Mwanza Kirumba pale.
Mhm.
Yeye aliamua kama mwaka mmoja uliopita au miwili nyuma kuachana na haya mambo ya uamuzi kwa sababu na malalamiko yake makubwa, naye anasema hawalipwi. Nakumbuka huyo alosema jana ni mwamuzi wa daraja la kwanza.
Mhm.
Huyo alosema, huyo nakwambia wa siku za nyuma Masija ni mwamuzi wa ligi kuu.
Mhm.
Sasa sio kwa bahati mbaya, wakati mwingine tunakuja kuyaona maamuzi yanapotokea huku humu viwanjani, inawezekana hawa watu sisi wenyewe tumewatengenezea mazingira ya kupokea pesa. Inawezekana tumewatengenezea mazingira ya kufanya makosa. Yes, mimi nakubaliana na wanaosema kwamba inawezekana ni tabia ya mtu, ndio, lakini tumwekee mazingira kwanza ili tuseme hii ni tabia yake.
Mm.
Sasa kama hawalipi inakuwaje?
Ndio.
Mwamuzi kabisa anatoka ameongea na Idi Moshi Banza kule wa kwetu, anasema kwamba anatoa ushuhuda kwamba hawalipwi. Sasa huyu unamtegemea akakutolee maamuzi kwenye mchezo ambao labda unaamua timu inataka kwenda kupanda ligi kuu.
Unajua Dudumizi, nilikuwa natazama ile Azam walicheza na timu gani ile?
Ya juzi Al-Akhdar
Eh.
Al-Akhdar.
Basi nilitazama baadaye kwenye ukurasa wa Instagram wa Yusuf Bakhresa.
alikuwa analalamika kuhusu waamuzi wa Afrika.
Nikaona ameandika hadi uje kufa uwanjani ndo utapewa penalty. Mpira wa Afrika huwezi kuendelea, tutabaki hapa hapa tu.
Sasa chukua hiyo comment.
Mwisho wa kunukuu. Sasa ukiangalia hii video Musa, hebu itazame.
Chukua hiyo comment.
Uh-huh.
Sawa.
Chukua hiyo comment.
Mm.
Alafu hebu leta kwenye mpira wa Tanzania huko.
Unajua hamna kilichotokea wala kutolewa hapo.
Na
Teke moja zito la hatari kabisa, sijui usoni, sijui shingoni hapo.
Mm.
mind you, Baby Mama na Musa hao ni waamuzi ambao wala hawadai wanalipwa, si ndio?
Mm.
Mtu anaweza kusema hivyo, hao
Mm.
Mm.
sasa hawadai wanalipwa, wanakuja kwa sasa wale
Mm.
Mm.
ambao hawalipwi kabisa.
Hawalipwi. Inakuwaje? Sina mtu ananyongwa uwanjani kabisa afu fresh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa shime kwa rai, of course ni rai kwa watawala wanaosimamia mpira.
Inafikirisha.
Kama leo wametoka mwamuzi mmoja Mwanza ambaye kwa taarifa zinasema tarehe 27 mwezi huu kuna kesi ameifungua kwenye mahakama ya kazi na usuluhishi pale Mwanza, na nafikiri summons zishapelekwa bodi ya ligi. Wale jamaa anadai pesa yake, hataki kitu kingine chochote, kwa sababu kuna makubaliano, mimi nitoe huduma, nyinyi mnipe hela, hamnipi.
Ndio.
Lakini leo kuna mwamuzi mwingine ametoka Dodoma, si ndio?
Mhm.
Mhm.
Watapata courage hawa, wataanza kuibuka mmoja mmoja.
Ndio.
Mm.
Kama wanadai walipwe, kama sio kama wanadai tu, kama walipwi waanze kupewa pesa zao ili tu move kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Uwekezaji ni mkubwa sana kwenye mpira wetu, mkubwa sasa hivi. Fikiri Azam TV kituo cha kiweka, NBC wapo, si na watu wengine wengine wanakuja kwenye mpira wapo, halafu kuna sehemu waamuzi walipwi, na ndio wanatakiwa kutuboreshea, ndio ma MC wa shughuli zetu.